Je, timu ya Gor Mahia iko mbioni kutafuta mkufunzi mpya? Hili ndilo swali ambalo mashabiki wengi wa timu hii wanajiuliza baada ya taarifa za kuhitilafiana kuzuka kuhusu hatma ya mkufunzi wa sasa Zdravko Logarusic.
Kocha wa Gor Mahia Zdravko Logarusic akiwaza wakati wa mazoezi ya timu labda kuhusu ikiwa atasalia katika klabu ya Kogalo au atafunganya virago vyake baada ya kandarasi yake kukamilika. Lakini mbona kocha huyu anataka kuihama klabu ya Kogalo ilhali wanaandikisha matokeo ya kuridhisha kando na yeye kuenziwa na mashabiki wa timu hiyo?
Rumors are everywhere. Rumors are Zamalek, rumors are Leopards, rumors are Simba, rumors are in Sudan, rumors are rumors. Just I know where I am and I know who I am right now. I'm coach of Gor Mahia, and for sure I'll stay with Gor Mahia till the end of the season.
Kwa sasa marupurupu yake ya makazi yanalipwa na mwanasiasa mmoja wa hapa jijini Nairobi, swala ambalo anaonelea linafaa kuwa jukumu la wafadhili wao au hata maafisa wa timu hiyo. Kocha huyo raia wa Croatia aliweza kuikwamua Kogalo kutoka minyororo ya kushushwa daraja hadi kileleni mwa ligi ya TPL pamoja na kushinda taji la KPL Top 8.
We won top 8, they didn't even call us to present trophy. They didn't give us a special award. Our management requested for the a bit more better sponsorship, more money, because now they have coach from outside. Just they are not responding.
Duru zimearifu KTN kuwa maafisa wa klabu wanaandaa mazungumzo kuhakikisha kuwa kocha huyo atasalia katika klabu hiyo. Timu ya Gor Mahia imesalia na mechi 5 pekee kabla ya kukamilika kwa ligi kuu nchini, lakini kwa sasa mashabiki wa Kogalo watalazimika kusubiri hadi mwezi Novemba ili kujua hatma ya kocha wao. Victor Ogale, KTN, katika uwanja wa City, Nairobi.